Kidogo. Wakaongea story. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yule kwa sababu ameambiwa kitu ambacho alikuwa anajua ni siri kabisa, akaanza kufuatilia, akamuuliza, mbona wewe Myahudi na mimi Msamaria, inawezekanaje nikupe maji? Unajua kuanzia kitambo nyinyi ni maadui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kristo lengo lake ilikuwa ni kwamba ampatie yani maji hayo ambayo ni ya muda kidogo, lakini yeye ampatie maji ya uzima ambayo akiyanywa hatakuwa na kiu tena. Amen. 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 Kristo yuko hapa wewe na mimi kutuhudumia, tumpatie vitu zetu ambazo ni za muda kidogo, lakini yeye atupatie vitu za thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mpatie akili yako ambayo haifai, yeye akupatie akili ambayo itakusaidia kuishi Mombasa hii. Wangapi walitoka mbali? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho nyingine inaweza kukujia na kukwambia sasa hapa tauni utawezana, lakini hapa hapa tushafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wengine tulikuja hata hatujui tutafanya nini, tutaishi vipi, namna gani, lakini tuko tu. Amen. Unakumbuka ulipotoka huku unakuja tu na karatasi iko na nguo mbili, nguo tatu, lakini sasa hivi Bwana Yesu asifiwe. Hata umeanza kuulizia viwanja.